Na Bwana atakutenda mambo mema. Jesus my Father, in Jesus mighty name. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Our God is so faithful. Kama uko hapo na wewe ni mgonjwa, kabla sijaingia kwenye neno la Bwana, nataka kuomba na wewe. If you are there, mimi siponyi na huwa nakwambia mara kwa mara, mimi natumika tu na Bwana. Ni kunichagua tu alinichagua na ni kuniita tu aliniita. Wale ambao mko YouTube, karibuni sana tuweze kubarikiwa pamoja. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo, nimeokoka, napenda Yesu. Mimi na yeye tu marafiki, nachukia dhambi, napenda Bwana. Nyambura, God bless you. Nyambusinyo, Mungu akubariki na akutende mambo mema, na usalimie wale wote ambao mko karibu na wao, waambie nimewasalimia katika jina la Yesu Kristo. Karibuni katika lunch hour hii, na najua kwamba kuna kitu ambacho Roho wa Bwana amekiandaa. Baba amekusudia kutubariki. Uko hapo wewe ni mgonjwa. My secretary Eliza Koi, God bless you so much. Kama uko hapo wewe ni mgonjwa, nataka niombe na wewe. Nataka niombe na wewe kabla sijaingia kwenye mahubiri, sababu nikiingia kwenye mahubiri sitaki kusitiza jambo hata moja. Nataka kwenda kwa sababu kuna vile ambavyo Roho Mtakatifu ananitayarisha. Kuna mtu anainua mkono wake. Let me play with Joy Mwashi Waithira. Joy Mwashi Waithira, nataka uinue mkono wako. Kuna mwingine hapa ni mgonjwa anaitwa Bethi Joshi. Haya, nataka nitangaze uponyaji. Florence Didio, Liza Joseph, nataka uinue mkono wako wa kulia juu mbele za Bwana na mkono wako wa kushoto wekelea hapa kwenye kifua chako, na nataka uweze kuamini katika maombi haya Baba anatenda. Nasema mkono wako wa kulia inua mbele za Bwana, mkono wako wa kushoto wekelea kwa kifua yako. Washa tuombe. Tunakushukuru sana mfalme wa mbingu na hata nchi, e Baba uliye mwamba na mkombozi wetu. Wakati ambapo wana wa Israeli waliposhikwa na magonjwa katika jangwa, ulimwambia Musa akainue joka la shamba, na ndiposa watakapotazama watapokea uponyaji. Baba mwema, ukatuinuliwa Kristo Yesu akarudikwa kwenye msalaba akiwa kama ishara. Tunapotazama jinsi Waisraeli walivyotazama, nasi pia tunapokea uponyaji. Nataka kulaani kila aina ya magonjwa Baba ambayo yamekithiri kwenye mili ya watu wako. Kunao wamekuinulia mikono yao, na ndiposa Baba uweze kuwatazama na kuwaponya. Ulimwambia Musa, unapotuita unatuita kwa majina yetu. Baba mwema, wapendwa hawa ni wewe wameinulia mkono. Natangaza uponyaji wa Kristo. Nakemea kila aina ya mapepo, nakemea kila aina ya ugonjwa in Jesus mighty name. Kwa nguvu za msalaba, kwa uwezo ulio nao, natangaza uponyaji kuanzia dakika hii na kuendelea mbele, popote panapouma. Baba mwema, ninaomba ukawaponya. Ni wewe unaye uwezo tu wa kufanyia watu wako matibabu. Una uwezo wa kuwaweka kwenye hospitali ya kiroho Baba na kuwaponya. Dakika hii kuendelea mbele, tunapotamatisha ibada hii ya siku ya leo, Baba natangaza uponyaji juu yao in Jesus mighty name. Baba waponye, Baba wainue, Baba wabariki, Baba watendee, kwa sababu una nguvu na una uwezo. In Jesus mighty name tumeomba na kuamini. Mtu mmoja aseme amina. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana akubariki na aweze kukutenda mambo mema na mambo yaliyo ya ajabu. Na mambo yaliyo ya ajabu. Najua ya kwamba Baba anatenda, anainua, anabariki, ana uwezo wa kutenda mambo makubwa na mambo yaliyo ya ajabu. Praise the name of the Lord. Nataka niwaambie ya kwamba mjitie nguvu katika Bwana, maana wote wanaojitia nguvu wanaipuka washindi, maana aliye mtangulizi wao na ndiye Baba aliye mbinguni, yeye ni mkuu kuliko kila kitu kingine ambacho tunaweza kukitazama na kukiona kwa macho haya. Hallelujah. Nataka kunena kuhusu fadhili na rehema za Bwana. Kindly, ile gadget mimi natumia ya kushare iko na matatizo. Shika ile gadget tunatumia. Wale ambao mnatutazama mkiwa Marekani, wale mnatutazama mkiwa Germany, watu wa Australia, watu wa Norway kama Wanjiru namuona hapa, watu wa Canada kama Waremi Mwaragania, watu wa kule Dubai kama Emily, watu wa kule Saudi Arabia kama Ramaana, watu wa Germany kama Mary Wamboi, Nyinyi wote mbarikiwe sana, watu wa Qatar, Jordan, Oman, popote mlipo, karibuni katika ibada ya leo tuweze kubarikiwa pamoja. Nataka uende haraka sana kwenye Biblia yako katika kitabu cha Maombolezo, Lamentations. Kitabu hiki kiliandikwa na mtumishi wa Mungu Musa Mashakaya. Hallelujah. Maombolezo. Praise the name of the Lord. Sijasema tusome. Oh, my sister Mary Ann Gordon. Praise the Lord. How are you? Habari ya kule Austria. Salimiana sana Australia. Bwana akubariki na kutende mambo mema. In Jesus name. Hallelujah. Nataka uniambie ukikiwa tayari tuendelee na neno la Bwana. Sijakwambia tusome Maombolezo sababu tuna maombolezo. Hapana. Kuna neno ambalo linatutia nguvu hapa, Rosemary Mbugua. Katika Maombolezo 3 mstari wa 22. Nilikwambia ya kwamba wakati ambapo kuna giza sana katika maisha yako, Baba hufanya kuwa na nuru. Amen. Na mimi huwa nawaambia mara kwa mara, we are a living testimony. Praise the name of the Lord. Kuna masiku ambazo Masi Njuguna, kila mtu hapa akianza kusimulia habari zake, utasimulia habari, usimulie habari, usimulie habari, na finally kile ambacho utakifanya ni utatia muhuri ya kwamba mahali ambapo umetoka na mahali umefika ni kwa neema na utukufu wa Bwana. Kuna watu wanasemanga ni kwa sababu mimi I am very beautiful, I am very smart. Hakuna kitu kama hiyo. Nani alikwambia namna hiyo? Nani alikwambia namna hiyo? Wanadamu ndio wanaangalia wale warembo warembo. Mungu hutazama moyo na alikuumba kwa mfano wake. And to me, nilikwambia mimi sijuangi kama kuna mtu ambaye ni sura mbaya. Niye ndiwe modo moshongi. I don't know. Because I know we are all fearfully and wonderfully made. Hallelujah. Umefika pale. Maandiko inasema ya kwamba Maombolezo ni 3 mstari wake wa 22. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Let me tell you something. Wakati ambapo unaamka asubuhi, unaoga, unavaa, unatoka barabarani, unashika mwendo, ukienda kazini, ukienda katika shughuli, unapatana na magari yamefanya ajali barabarani, unapatana na watu ambao walikuwa katika safari zao zikasitishwa kwa mambo mengi na mambo tofauti. Nataka nikwambie ya kwamba usiseme ya kwamba wewe ni kujua unajua kutembea sana, wala wakati unaponenda barabarani ni kujua unajua kuingia gari ambazo zina madereva wanaoendesha vizuri. Ukisikia mtu mmoja aligonjeka ukimwi, wacha kusema ya kwamba mimi najua kujilinda sana. I know how to protect myself. Mimi ni ndume, najua kupitia kwa duka na kununua mipira mizuri ya bei kali ili niweze kujikinga. Praise the name of the Lord. Wakati ambapo unaona watoto wa mtu fulani wanaishi katika pombe, wamesoma, wanaishi maisha ya kuteseka, wanaishi maisha ambayo hauwezi ukayafurahia. Usije ukajigamba na kusema ya kwamba hawa walilea watoto wao, lakini hebu waangalie. Nataka nikwambie ni kitu kimoja ambacho simesema ya kwamba ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Wewe mfurahie Mungu na umshukuru sana kila dakika na kila wakati, umshukuru sana Bwana, na zaidi ya kumshukuru ujue ni huruma zake zinatuweka ndiposa hatuangamii. Kuna wakati niliwahubiria hapa kuhusu neema. Leo nataka nikwambie kuhusu huruma za Mungu. Huruma za Mungu ndizo zimekufanya kusimama mahali umesimama. Hata mimi. Sio ya kwamba ninajua sana, sio ya kwamba mimi ni mtakatifu mno, sio ya kwamba ninajua kutembea na njia kamilifu, Sio ya kwamba ninajua kuishi kwa maisha mazuri mno. Nataka nikwambie ni huruma za Bwana. Mungu anakuangalia tu hivi, anakuhurumia. Anaona kuna majanga mengine ukipewa hauwezi ukayatoboa safari. Wakati unapoenda dukani, unafungua duka yako, unauza, jioni unafunga duka, uko na pesa mkononi, unasema hii ni faida, hizi ni za kazi, ni huruma za Bwana. Kuna mwingine alifungua hiyo kazi, hajawahi uza hata shilingi moja. Kuna mtu alifungua hoteli na akajitia nguvu sana, anapika mandazi na maharagwe, kesho yake anamwaga. Ni huruma za Bwana. Kufanya kazi na kulipwa each and every end month, guy, ni huruma za Bwana. Mam Justin, wale mimi mwaragania kufanya kazi, Wanjiru wa Norway, mamake John, kufanya kazi unalipwa, unapewa. Mwisho wa mwezi Mwarabu anakuambia pesa zako ndiyo hii. Ni huruma za Bwana. Ni wangapi wamelia, wananyang'anywa na kuchapwa mpaka viboko, mpaka vita, mpaka chakula kukula ni shida, wananyimwa. Lakini wewe hauoni hivyo na hauhesabu hivyo. Wakati ambapo utajua kuyaona mambo madogo madogo na kuona huruma za Bwana juu yako, wapendwa, utamtumikia Mungu pasipo na unafiki ndani ya moyo wako. Kuvaa viatu kama leo nimevaa open, na ukiangalia kucha zangu mpendwa, utashangaa. I'm telling you the truth. Mimi nasemanga tu, wacheni kanisa tusemezane ukweli, because ukweli huu mahali kwingi haupatikani. Kuna wakati miguu hii yangu singevaa kiatu, na sio kwamba nakataa kuvaa kiatu sababu niko naye, nakosa kuvaa sababu hatuwezi tukapata pesa ya kununua chakula na tununue kiatu. Nazo jigas zinapata very great opportunity. Na wacheni niwaambie, mutikanauge ndutu irehagwo nĩ gĩko. Ndutu nĩ ndaimono, ndutu nĩ pepo mbaya. Na ũngĩkonya kwanyu kwambĩrĩria kũgĩa ndutu, ukiona kwenu kumeanza kukua na jigas na chawa na kunguni, mtu wa Mungu niite, nitajitolea kwenda huko na chupa ya mafuta na nivae nguo za madhabahu kutoa dhabihu, sababu hiyo ni pepo. Mimi nakwambia ukweli. Kwa hivyo wakati wowote mpendwa, unapoamka, ukuwe mrembo, ukuwe hauna pesa, ukuwe hauna nini, nataka uone huruma za Bwana vile ambavyo Baba anakupenda. Ni wachungaji wangapi wamekufa? Kuna mchungaji Katito, rafiki yangu sana bwana, rafiki yangu sana bwana, ilinigharimu siku mzima kabla ya kuku, mpaka nilishindwa kuweka yeye kwa Facebook. Nilishindwa maana sikutaka kuona hizo rest in peace. Wapendwa, wapendwa, wakati unaposikia hospitali zimejaa, unasikia na Nakuru, mlisikia Lee Kinyanjui, gavana wa Nakuru amesema hospitali za Nakuru zimejaa bwana, hatuna mitungi ya gesi. Tunaomba wale ambao wapendwa wao ni wagonjwa watafute msaada katika kaunti zingine. Ni rehema za Bwana wewe. Wacha kuna mchungaji mmoja niliona ameandika mambo mapumbavu sana. Na mchungaji mmoja ati ni askofu, naenda kuandika kwa Facebook ati mchungaji yeyote yule anakufa na corona hajaitwa na Mungu. Wewe ni mpagani. Wewe ni mpagani. Ndiposa nilikwambia ukitajirika, ukibarikiwa na Mungu, soma Biblia ufunze kunyenyekea, ujifunze kunyenyekea. Sasa hii wale wote wamekufa, wachungaji wamekufa in the line of duty, wameangamia, hawajaitwa na Mungu. Wameitwa na nani? Ni vizuri wapendwa, siku tunazoishi tuelewe tuko katika majira gani, na uelewe vizuri sana ni nani unayemfuata, ni nani ambaye. And that's why sitakoma kuwaambia you are the own prophet of your own life in the days that you are living.
Jifunze kuomba wewe ambaye haujui. Shikana na mume wako kama umeolewa, mjifundishe kuzunguka hiyo boma. Hakuna kitu sijawafunza. Nimewafunza kushika chupa ya maji na kuiombea Baba wetu uliye mbinguni. Unaitandaza huko, unapiga ukuta wako na maji, unazingira boma yako na maji, kila aina ya mapepo, kila aina ya mapigo ambayo inaweza kunakiri na kutoka katika njia moja, kupitia huruma za Bwana, wewe utakuwa zaidi ya mshindi. Wapendwa, tunaishi katika siku ambazo tuko chini ya huruma. Na kuambia mkono wa huruma unapoondoka, woi, mkono wa huruma tu unapoondoka, wapendwa, huyu ni mtu ambaye anaomboleza akiyanena maneno haya, maana mpaka kitabu ambacho tumekisoma kinaitwa Maombolezo. Akasema ya kwamba ni huruma za Bwana zinatufanya kupumua, ni huruma za Bwana zinatufanya kula mzuri, na nikakwambia mpaka kwenda kwa choo kujisaidia bila mipira. Shukuru Bwana, shukuru Bwana. Unaenda kwa choo, unakalia choo, oh God. Unaenda kwa choo, unamaliza mpaka unakalia kwa choo, unaanza kuchat ukiwa ndani ya choo. Kuna wengine mpaka wanakuanga na lot of time, they have a lot of time. Wanaenda mpaka na kalamu, unapata wanaandika mpaka nambari za simu kwa mlango. My brother, let me tell you, ni rehema, ni huruma. Leo sitaki nizame sana kati ya huruma, maana tulitoka pale. Leo nataka kunena kuhusu huruma za Bwana. Praise the name of the Lord. Wewe unatembea sawasawa asubuhi na jioni, unakula chai, unakunywa chai ya sukari, uko salama. Wengine wanaenda kwa hospitali kutolewa sukari kwa mwili. Huruma. Karibuni sana, tunakuwa na kiti ya wageni hapa na ingine.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Amen.
Amen.
Asante. Sawa sawa.
Tutasimama tu tusikie neno.
Tuna wageni mtawajua baadaye. Imesema ya kwamba Maombolezo 3 mstari wa 22 ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Unapoamka na kurudi nyumbani ukiwa sawa, unashinda, unafanya kazi, uko salama, unapiga simu nyumbani, watu wako salama. Ni huruma, hatuangamii. In other word, tusipochunga na kuheshimu wakati ambapo Baba ametubariki, muda ambao Baba ametuinulia, tujue ya kwamba tunaishi chini ya huruma. Listen to the word of God. Zikiondoka wapendwa, ni lazima tunaangamia. Maana pale mwisho lile neno ukisoma vizuri, kuna neno kuangamia. Kuangamia limeshikiliwa na nini? Limeshikiliwa na huruma. Hivyo huruma zinapotoka ni kuangamia. Kuangamia, tunaangamia na kifo, tunaangamia na magonjwa. Unasikia mtu alilala hakuamka. Wengine wanaangamia na ajali za barabara. Wengine unasikia walipanda ndege wakatembea ikakosekana, sijui kama iliingia Bermuda Triangle, lakini wewe uliingia ndege ukaenda Jordan, ukaenda Qatar, ukaenda wapi, ukaenda Marekani, ukarudi. Yani ni kama matatu, unaonanga tu ni kawaida, ukiingia unalala. Wacha nikwambie, huruma zikiondoka, wingu ambalo nimekuambia linatanda la hofu, wapendwa, hautaliepuka. Siku tunazoishi, tunaishi katika siku hatari sana in the spiritual realm. Mimi nimesoma Biblia hii kuanzia Genesis hadi Revelation. Hakuna hata mstari moja wa Biblia hii siwezi nikakuelezea mahali huko, even a single. Mahali kuna full stop nitakwambia, mahali kuna koma nitakwambia. Siku tunazoishi, Yesu alinena. Ni mara ngapi umeona watu wakitapeli watu kwa macho yako, kwa mtazamo wa macho unajiangalilia? Wapendwa, Nataka usimame katika pengo yako, mwambie Baba, ninakuheshimu na mimi ushirika wangu na wewe Baba utazidi kuwa mkamilifu, nitazidi kutembea katika kweli. Na wakati ambapo kuna giza, at the end of the tunnel there is something which I know, ni ya kwamba kuna mwanga, ni ya kwamba kuna neema, ni ya kwamba kuna ushindi kwa wale wote ambao wanamtafuta Baba kama mkombozi wa maisha yao. Mimi napenda wakati watu wanalia. I like it. Anasema ya kwamba katika B, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Hebu imagine leo unaenda unatenda dhambi. Nilikwambia kuna watu tuko nao wameokoka hapa wanavutanga baka bangi. Mimi nitakwambia niulize. Mmoja alikiri. A certain woman of God alikuja kwangu akaniambia, "Pastor, I need deliverance." Nikamwambia, si wewe umeokoka na ushuhuda huo unanipatia ushuhuda mzuri, ushuhuda motomoto. Kaniambia, "Pastor, ndio nimeokoka, lakini mimi sitaki nikudanganye. Navuta bangi na navuta ile shisha." Anakuambia ni mtu ambaye ukimwangalia unasema tunaenda mbinguni. So imagine wewe uko hapa unavuta pombe, hata saa hii umeweka kwa fridge. Unataka nimalizie useme nimegongwa na jua sana, ugonge glasi mbili. Hata saa hii tunaongea saa hii na wewe. Bangi umeweka kwa jua ikauke mzuri. Na Mungu anaangalia tu, unaenda unachukua bangi unavuta, anakuangalia, unaenda unachukua pombe unavuta, anakuangalia ukikopeswa pesa na watu hutaki kurudisha, unazima simu mpaka unawablock na unasema unaenda mbinguni. Wacha nikwambie, huruma zikikuondokea wewe utapata cha mtema kuni. We are living under the grace of God. Shikojoro, we are living under the grace of God. Huruma hizi zikiondoka, wapendwa, kuna hatari itakapopatikana. Wakati ambapo huruma za Bwana ziliondoka katika nchi ya Sodoma. Woi, sitaki hata kuimagine kile kilifanyika. Na ndiposa unapata kuna vifo very funny. Nowadays we are living. Nasikia mtu alilala hakuamka. Mwingine ameumwa na paka amekufa. Si unasikia askari mwingine ati alimua sikio akakufa. Wewe ushawahi sikia mambo kama haya? Na sababu umekula na umeshiba na umelala na umeamka na uko na pesa, uko na boyfriend, unafanyiwa date, mpaka Sunday hauwezi kwenda kanisa, unaenda kulala kwa Uhuru Park kama mtu mpagani. Sasa hapo ndipo shida inaingia. Wakati wa hatari utakimbia Uhuru Park kama utakimbilia Mungu mgani na ulimweka kando. To me, and I was telling people, niliwaambia sana katika ibada ya jana, wale ambao hawakusikiliza, nikawaambia Mariamu Magdalena, go read in the book of John chapter number 20, uanzie moja. Mariamu Magdalena, wakati ambapo Petro na mitume Tom, akina Petro, akina Simeoni walipoondoka, the Bible says Mariamu akasema sitoki, na malaika wawili wakamtokea wakamuuliza Mariamu, kwa nini unalia? Akasema ni sababu wamemchukua Yesu na sijui mahali wamepeleka mwili wake. The Bible says hakutoka pale mpaka Yesu alipojidhihirisha kwake. Ni mara ngapi wewe umekata kauli ya kusimama na wokovu pasipo kujichanganya, mpendwa, na kusema ndio, I will wait upon the Lord until the last minute, na yeye atakutokea wakati wa matatizo na shida na majaribu. Hakuna siku atakapokuashiria. Utukufu wa Bwana ni kizazi hadi kizazi, na Biblia inasema ya kwamba pia ataachilia maangamizi juu ya mataifa na kizazi cha kwanza na cha nne cha wale wote ambao wamekausha vichwa vyao na kukosa kutii na kuelewa tunaishi chini ya rehema. Sio ya kwamba we are so perfect. No. Mara kwa mara Biblia inasema ya kwamba tunapungukiwa na kutoka katika mkono wa Bwana, ndiposa tunatafutwa kila mara na kila wakati, na kauli mimi niliyofanya, na hiyo ndiyo kauli niliwaambia mtaipata, wapendwa, wale mko hapa, wale mko YouTube, niliwaambia ya kwamba kuna kitu kimoja mimi nilifanya. To me, God is personal. Na Ngai wakwa ti witũ na mũtumia wakwa. No. Tondu no aume haha na athiĩ akehie. Na ni no nyume haha thiĩ ngehie.
But to me God is personal. He is my personal savior. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo anasema katika mstari wa 23, ni mpya kila siku na asubuhi. Huruma za Bwana zinakuwa jipya kila siku. Asubuhi unapoamka, imagine unapatanga huruma zake zikiwa mpya. So ulilala ukiwa na dhambi, namwambia Baba nisamehe, unaingia katika huruma jipya each and every day.
Sure.
No tariye tagai.
Gũtirĩ.
Anthony Maina, are you listening? Ni vizuri wapendwa kufahamu na kuelewa. Kila mtu amekuwa pastor. Hata mtu akisimama kwa meza kwake kwa nyumba, ashike mwiko, watoto wamuite pastor, kesho yake ni pastor.
Sure.
Kwa hivyo hata kuelekeza kwa njia ambazo zinafaa. Nilikwambia injili hii kama tungehubiri kwa sadaka hatungehubiri. Mimi nasimama hapa masaa 2 bwana, usicheze na hii mambo. Kusimama hapa kwa msitu. Unafikiri ni watu wangapi nimeleta hapa wameshindwa na hii mambo? Because people out there wanafikiria kwamba kanisa hii ya online, that's why unapata kila mtu mpaka wazimu wako online every time. Kila wakati ni dhambi. Kuna wimbo tulikuwa tunasema tukiwa wadogo, tumefanya Mungu kuwa gumboot. Wakati wa mvua kama saa hii unapata katika shamba ni kupandwa kunapandwa. Saa hii ndio gumboot ziko na haja sana, unazivaa. Wakati wa jua unamsahau. Those are the days that we are living. Watu wameshachukua Mungu, wamemweka hanging. Wapendwa, mpango wa Mungu alipomuumba mwanadamu ni kuishi katika shamba la Edeni, na akapewa mamlaka na nguvu na tamaraki katika shamba. Shetani akajua the relationship between man and God ilikuwa ni kamilifu sana, na shetani hakuachia hapo. Yesu alipokuja akatolewa kwenda, nilikuwa nawafundisha jana, because a lot of people they don't know, hawajui Yesu alitoka wapi na ndiposa alikufa kwa sababu ya nini. Tulifukuzwa katika shamba la Edeni na ikasemekana Mungu hatawahi taka kuona mtu katika hiyo shamba. Lakini Mungu siku moja akaona ya kwamba nilimuumba mwanadamu anitukuze, sina mtu wa kuniomba mimi, sina mtu wa kuniinua. Maana Mungu ana uwezo wa kufanya kila kitu, lakini Mungu hana uwezo wa kujisifu. Akaona mwanadamu tu ndiye niliyemuumba, ainue mikono yake aniabudu na anisifu. Sasa mbinguni kukaulizwa ni nani atakayekwenda ulimwenguni? Kukakosekana. Malaika wakakaa kando, Mikaeli kando, malaika wote. Yesu akasimama akasema nitaenda. Kwa hivyo tulinunuliwa na damu, turudishwe kwenye wokovu. Na sasa kwa nini tunasahau sana tumenunuliwa na damu? Wewe unataka kutenda dhambi, dhambi hii utatenda mpaka lini mpendwa? Dhambi hii mwisho wake ni mochari. Kwenda ukute wasichana walio na nywele maridadi sana kama yako pale KU. Nilikuwa huko juzi. Wakati tulienda kuweka mwili wa mama yake Ben Githae. Tulikuwa pale. Wasichana warembo bwana. Wana makucha ile ya kuweka mzuri sana. Wana nywele ile inaitwa human hair. Mpaka wengine tumeenda kuangalia miili, hawalii sababu ya wale wamekufa. Wanadada wengine wanalia sababu ya nywele. Eti hii nywele ni ya bei kali sana, ni 100,000. Yeye hastuki na kifo, anataka nywele.
Very good.
Na sasa raha hii ambayo tunatafuta, mashughuli yote haya ambayo tuko nao yanatuzuia kuabudu Bwana. Wapendwa, mwisho wake ni dunia hii. Lakini there is another life before death. Rehema za Bwana nataka uweze kuzifahamu vizuri na ufahamu vizuri vile Biblia imesema katika mstari wa 23 ya kwamba ni mpya kila siku na asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Yaani uaminifu wa Bwana ndani yetu ni mkuu sana. That's why haukufi. Uaminifu wake unadhihirika juu yako every now and then. Every minute it counts. Hallelujah.
Amen.
Situpende Bwana wapendwa. Nasema ya kwamba ninapomalizia katika mstari wa 24, Bwana ndiye fungu langu, Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumainia yeye. Mfanye Bwana kuwa kifungo chako. Niliwaambia imefika mahali Yoshua aliangalia akasema, sasa mahali ambapo nimefika mimi kama Yoshua sitawapatia sana habari ya Mungu tena.
Wacha mimi nichague familia yangu, tuseme for me and my house tutamtumikia Bwana. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sasa wewe tumikia Bwana, utayapata mema ambayo ametuahidi.
Amen.
Wachana na dunia vile inavyosema, wachana na vile watu wanavyosema. Nakwambia Baba amekuokoa kutokana na COVID. Ni watu wangapi wameangamia?
Oh yes.
Mimi nikikuhesabia pastors, personal friends, those people I know. Leo wale wachungaji tumeweka chini ya mchanga 27 within a period of 1 month. Hallelujah. Na wewe tu unasema sina pesa kwa banki, sina nini. Ni nini cha maana kama hewa hiyo unayopumua pasipo malipo? Saa hii nilikwambia na umesikia hivyo. Enda uangalie kwa internet, uangalie hata usiangalie mbali, enda uangalie sana Nakuru jana vile Lee Kinyanjui alisema. Tunaomba tu serikali na watu wa binafsi, yule ambaye ako na mtungi atusaidie, maana watu hawana mitungi ya kutumia wanapopumua. Sasa we mapua umepanua yote, hauna shukrani mbele za Bwana, ni kuteta, ni kulalamika kila wakati. Je, mpendwa, ni kipi unakihitaji wakati huu tunapoishi? Unapoinuka kichwa, unapoamka asubuhi na kuinua kichwa, be grateful to God. Mshukuru Bwana, mwambie nakushukuru kwa sababu sina mengi, lakini Baba umenipa uhai, napumua hewa bure. Baba ninakushukuru. Rĩera rĩrĩa tũhuhagia tũhũ ũmũthĩ ũyũ bũrũri wa Kenya kuona gĩtanda ICU ũraigĩrĩra deposit ya ngiri magana mau 600,000. Zoazimeri James, na bado tunateta, na bado nikiwaambia utakatifu nasema pastor, wewe endelea kupayuka. Sawa, wacha niendelee kupayuka. Siku moja natamani sana, natamani sana, it is my prayer, wakati ambapo dunia hii itakapokunjwa, wakati moja nitakapokosa kusimama hapa, muulize pastor ako wapi, mwambie pastor amelala KU. Muulize nani amelala wapi, amelala mahali pengine. Mtakumbuka ya kwamba ndiyo tumetoka katika mwili huu, lakini kuna kikao tutakaposimama mahali ambapo kila goti litapigwa mbele za Bwana. Tuko hapa, huu ni mwaka wa 3, tumenena kuhusu utakatifu, kumrudia Bwana. I'm so grateful. Kama ni baraka, watu wamebarikiwa. Kama ni imani, watu ni amani, watu walipata amani. Sasa mimi nawasisitiza tu ya kwamba tuzidi kutafuta utakatifu, maana utakatifu nilikwambia unatisha Mungu. Mungu hatishwi na mambo mengine, lakini wakati mtakatifu anaposimama na kulilia Bwana, Mungu hustiza na kusimamia biashara zake zote. Nilikwambia mara hii Mungu ameamkia kiti. Na ukiona kila wakati wale wamesoma Biblia, wakati unahisi ya kwamba Mungu ameinuka na kutoka katika kiti cha ukuu, ni wakati ambapo dunia shetani ameinuka na upanga. Injili imechafuliwa. Niliwaambia mara ngapi? Mliona mama mwingine amewekwa nyoka kwa mdomo. Eti anatoka nyoka ndiposa nyinyi muweze kutoa sadaka na muweze kutuma mbegu. Ile mbegu mzuri unaweza kutoa ni moyo wako mbele za Bwana. Weka mbegu ndani ya wokovu, itakapotoka watakao kufuata nyuma watajua Mungu uliyemfuata ni Mungu aliyekuwa na kionjo cha aina gani. I just love my God. Hallelujah.
Amen.
Bwana tukuzwe.
Amen.
Mimi naona watu wanalia sana. Endelea kulia. Pescarin Muthanga. Ukweli ni lazima uwekwe ukiwa ukweli. Kwenda muririkane ati ni kũmũthĩ mũthenya ũmwe tũgokĩra. Mũndũ ũmwe age ũcio ũngĩ, tondũ ũguo nĩguo maandĩko marauga, erĩ nĩ magakorwo magĩthiĩ gĩthĩi, ũmwe nĩ agathiĩ na ũcio ũngĩ nĩ agatigwo. No nĩ atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũrĩa rũinagwo nĩ Gathoreki rwĩ thaa nyingĩ mũno, rugaga ũkahovanĩrio hana atĩ. Sababu dunia ambayo tunaishi siku hii, Shiko Muigai, ni dunia ambayo haitaki utakatifu, ni dunia ambayo haitaki Mungu, ni dunia watu wanaenda kwa kanisa na maskati sampuli ya handkerchief. Kuna heshima. Mimi nilisema vile ambavyo Solomon alisema, nitamjengea Mungu hekalu, na niliwaambia hivyo katika maombi ya saa 9.
Nitajenga mahekalu kwa uwezo ambao Mungu atanipa. Let me do what I am supposed to do in these days. Na nitakapoondoka, nashukuru sana, niko na kijana mtoto wangu Mungu amenipa. Amefuata nyayo za kumpenda sana. Kwa hivyo nitakapotoka hii kazi mtaiendeleza. That's why niliwaambia tuandae group. Tukatengeneza group ya watu 10 hapa, watu 10, mhubiri, mjifunze kuomba, mkuwe mashemanzi, Mungu awape roho wa kunena na ndimi, Mungu awape roho wa kufunuliwa mambo. Wakati ambapo nitazeeka nikalie kikongojo, na nyinyi pia muendeleze kazi hii. Baba amesema ya kwamba katika mstari wa 24, Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumainia yeye. 25 anasema Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, sio mwema kwa wote. Because people they don't want to read the Bible. Sio mwema kwa wote. Ehe, Mungu ni mwema kwa wale ambao wamngojeao. Unaweza kuwa wewe unaonekana ni chokora, lakini unamngojea Bwana. Na mimi najifanya mtakatifu, kumbe simngojei. Pastor Steve, wale kwa wale ambao wanamngojea Bwana, kile ambacho ninawahimiza, tutazidi kumngojea Bwana, tutazidi kumtukuza, tutazidi kuhubiri, tutazidi kutembea kwa njia za utakatifu, maana aliyetuita ni mwaminifu na ni Mungu ambaye ana nguvu na ni Mungu ambaye ana uwezo. Nataka niombe. Niko na wageni wangu hapa ambao ni washirika wetu. Bwana amefanya vizuri, tumekuwa pamoja wakishiriki hapa, mtawajua, na Baba akaweza kuwaleta katika nchi hii ya Kenya. Leo hii wamekuja kutembea na wakasema ya kwamba wanataka kuja hapa katika hii madhabahu. I'm so grateful kwa sababu hii inanitia nguvu sana ya kwamba katika kazi hii tunayoifanya kuna wale ambao Baba amewafanya kuinakili na kuielewa vizuri. Ninawapenda sana wapendwa. I love you so much and I love you and I love you and I love you. Nawapenda sana. Nataka tuombe ndiposa niite wageni wetu watusalimie, alafu itakuwa jambo la baraka na litakuwa jambo la busara sana kwa utukufu na baraka za Bwana. Kama ungependa kuokoka, pengine uko pale, ungependa kumpa Kristo maisha yako, ungependa kuokoka, basi utanena na mimi, utaniandikia majina yako mahali pale na tutaweza kuomba pamoja, na Bwana atakuokoa na atakusamehe. Wokovu ni bure. Amen. Wokovu ni bure. Na mimi huwa naimba wile wimbo unasema, Bwana ametupa wokovu bure, kila apendaye anapata bure. Wacha tuombe. Twakushukuru sana Masia kwa wema na utukufu wako. Asante kwa majira na muda huu ambao umetupa. Tunakushukuru kwa sababu tunaishi chini ya huruma. Ni huruma zako zimetuhifadhi, ni huruma zako zinatufanya hai. Baba mwema, tusaidie tusiwe tu watu wa kusikiliza neno. Baba, hatutii wala hatulifuatilii, lakini kwa utukufu na neema uliotupa tunajua sisi Baba ni zaidi ya washindi. Tukiendelea kunyenyekea, tukiendelea kuwa watakatifu, tutayakula mema ya nchi hii. Nakemea kila pepo ambayo Baba huvuta watu wako nyuma, kuwatoa katika utakatifu. Naomba Baba utuwezeshe siku zote tutakapoishi kuishi na kutenda jinsi upendavyo. Nao watoto wetu uliotupa watafuata nyayo zile ambazo tutawaonyesha, na tutakuwa na kazi ambayo haitakuwa ngumu kuwaelezea habari yako na jinsi ulivyotenda, maana wataona kwa macho yao jinsi ulivyotutendea na jinsi ulivyotuinua. Na kushukuru sababu ya wageni hawa. Baba mwema, ulitupatanisha na ukatusikanisha. Tumekuwa tukionana tu kwenye mitandao, lakini siku ya leo wamekanyanga kwenye madhabahu hii. Baba, ninanena baraka juu yao, nanena utukufu juu yao, wadada hawa na kijana huyu, juu ya maisha yao, pasipe pakawa na pingamizi itakaowazuia katika kunawiri kwao. Hata wakati wamekanyanga Kenya hii na mchanga huu wamekanyanga wa madhabahu hii, na nena baraka juu yao. Jambo lote watakaloenda kulifanya, watatoka chini ya neema hii na chini ya anointing hii wakiwa na baraka na utukufu wako. Naomba uwainue na uwabariki kwa sababu na nguvu na utukufu. In Jesus mighty name tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen, amen, amen. Nataka nione kana kwamba kuna mtu anataka kuokoka, alafu itakuwa ni jambo la baraka kweli kweli. Basi kama hakuna.